Kutakuwa dua maalum ya kuwaombea wazazi wetu na kuliombea taifa letu la Tanzania, na tutawaombea viongozi wetu ambao waliokuwa kwenye mamlaka na wale ambao wamestaafu vile vile. Mwenyezi Mungu awape afya njema. Hatuwezi kusema wamestaafu tuache kuwaombea dua, hapana, na wao walitoa mchango wao mkubwa. Hii dua itafanyika tarehe 8 kwenye msikiti wa BAKWATA pale wa Mfalme. Mgeni rasmi siku ya uzinduzi atakuwa Doktor Rais wa Zanzibar Sheikh Hussein Mwinyi. Tutakwenda tarehe 8 hiyo, tarehe 9 kwenye kilele, tarehe 10 mgeni rasmi atakuwa Doktor mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Tunawaomba Waislamu wote wahudhurie na hata wasiokuwa Waislamu wakipenda wahudhurie, kwa sababu wote sisi baba yetu mmoja Adam. Tuungane vipenzi wa Mama Samia Suluhu Hassan katika dua hiyo, tuwaombee wazazi wetu ambao walioshika katika nyadhifa mbalimbali katika dini, ikiwa chini ya kivuli cha BAKWATA. Mpaka leo hali ya Waislamu imetulia na wanajielewa. Na tumuombee kipenzi chetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amkinge na hasada, Mwenyezi Mungu amuondolee majungu, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, Mwenyezi Mungu ampe nafsi ya utulivu, Mwenyezi Mungu ampe hikma, amzidishie hikma, Mwenyezi Mungu amzidishie pawa, Mwenyezi Mungu ampe kalima nzuri kwenye maamuzi. Ninazungumza haya nikiwa kama mshauri wa Mufti, na kwa upande wa pili nazungumza haya ikiwa kama kiongozi wa Zawia Tarikatil Qadiria, Zawia Kuu hapa Bagamoyo kwa Sheikh Ramia. Kabla ya uhuru yakiwa akifanywa hayo na badala ya uhuru yanafanywa na tunaendeleza kufanya, na sisi tutamwombea dua mama yetu, manake nina kofia mbili, mshauri wa Mufti na mwenyekiti wa Zawia Tarikatil Qadiria. Tutamwombea dua. Sisi watu wa kitwarika hatuna tabu. Rais yoyote achaguliwaye akakaa kwenye kiti, sisi ndiyo tunamfata. Kwa hiyo huyu yuko kwenye kiti, lazima tumfate, lazima tumwombee dua ili apate utulivu, apitishe katika kipindi chake salama salmini. Mimi nasema kama tulivyowaombea dua wote wakakaa kwa utulivu, na tunasema Na wewe tutakuombea dua, utakaa kwa utulivu, wala hukwami. Usitishike, usiogope, nenda mbele, sisi tuko nyuma yako. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.